Kuna vitu ambavyo huwa navitafakari sana, nilikuwa nikivitafakari kila mara, lakini vikawa vinanipa shida sana. Lakini baadaye nikaja nikapata majibu yake. Kitu kinaitwa mafanikio. Kuna kitu kinaitwa mafanikio, ni kitu ambacho kilikuwa kinanifanya sana toka kitambo sana natafakari mafanikio yanapatikanaje, yako wapi? Lakini baadaye nikaja kupata majibu. Mafanikio yako katika changamoto za kijamii au changamoto za watu. Yaani mafanikio yako katika jamii au katika changamoto za watu. Namaanisha nini kusema hivyo? Ili mtu uweze kufanikiwa mpaka uwe ni mtu ambaye unagusa maisha ya watu kupitia kile ambacho ulipewa na Mungu. Na nikisema kile ambacho ulipewa na Mungu simaanishi tu ishu ya utumishi tu peke yake wa kusema madhabahuni, yani huduma za kimungu, mfano kama zile huduma tano: mitume, manabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Lakini kila mtu aliyeko duniani kuna kitu Mungu alimpa kwa ajili ya watu wengine. Sasa mafanikio yako kwenye kugusa maisha ya watu. Tafasiri yake nzuri, mafanikio ni kutatua matatizo yaliyoko aidha kwenye jamii, yaliyoko aidha kwenye ofisi, yaliyoko kwenye nchi, yaliyoko mahali sehemu mbalimbali. Yaani ukiwa mtatuzi wa tatizo ndo inainua kufanikiwa kwako kwenye chochote. Manake mafanikio yako kwenye kuwa SULUHISHO la maisha ya watu, SULUHISHO la tatizo, SULUHISHO ili uweze. Na nikagundua watu wengi mafanikio tunayozungumzia kwa sasa ni mafanikio ya vitu vingi wanavyokuwa wanazungumzia kwa mfumo wa dunia vya kiulimwengu, mfano vitu kama fedha, mali na nini. Sasa hivyo vitu viko kwa watu, na ili uweze kuvipata mpaka utatue matatizo kwa watu. Ili uweze kupata vitu ambavyo viko kwa watu mpaka uwe SULUHISHO ya matatizo ya watu. Ngoja nitoe mfano mmoja. Unaona kama hili bati. Hili bati kuna mtu aligundua. Kuna mtu aligundua siku moja, alikaa akaona watu wanaathirika labda na nyumba za majani, watu wananyeshewa mvua, vitu vingine vinaharibika. Sasa likamjia wazo kwamba naweza kufanya nini ili niweze kutatua tatizo ya changamoto ya watu kuwezeka na nyumba za majani ambazo zinakaa kwa muda mfupi alafu mvua inawanyeshea. Ndo pale, kwa sababu aliumbwa na kile kipaji, Mungu akamuongoza, aidha ameokoka hajaokoka, akapata ufunuo kwamba naweza nikachanganya madini fulani nikapata kitu kinaitwa bati, na hilo bati litaenda kuleta SULUHU, litaenda kuleta SULUHISHO kwa wale watu ambao walikuwa na tamani wasinyeshewe na mvua, lakini hawakupata SULUHISHO. Sasa mimi natengeneza bati, naenda kuwa SULUHISHO kwa ajili ya kile kitu ambacho kilikuwa kinawasumbua. Baada ya hapo, yule mtengeneza mabati yeye anapata hela, lakini amekuwa SULUHISHO kwa wanyeshewa mvua. Lakini yeye huku anapata hela, ila amekuwa SULUHISHO kwa wale wanaonyeshewa mvua. Mfano vitu vingi sana, mfano vitu vingi sana. Mtu unamuona mfano aliye tengeneza magodoro, aliye plani kutengeneza godoro, alikuta watu wako kwenye changamoto, wanalala chini, labda mbavu zinauma na nini. Sasa Likamjia watu, tunafanya nini ili kuepukana na watu kulala chini mbavu zisiume? Kwa sababu ana ile kipaji alichozaliwa, alichopewa na Mungu, alichozaliwa nacho, alichopewa na Mungu, akaplan sasa naweza nikafanya nini? Sasa Mungu akamsaidia kwamba sasa unaweza ukaplani kitu ukaunganisha vitu fulani fulani kikawa ni kama sponji sponji ambayo mtu akilalia hataumia mbavu. Akasovu tatizo la watu kuuma mbavu, lakini wakati huo huo anasovu lile tatizo, yeye anaingiza pesa. Kwa hiyo mafanikio yako kwenye kutatua matatizo ya watu. Mafanikio yako kwenye kuwa suluhisho la matatizo ya watu, ndio mafanikio yalipo. Kwa lugha nyepesi, pesa au utajiri uko kwenye kutatua matatizo ya watu. Kama hujatatua matatizo ya watu, kama haujajua nifanye nini kwa ajili ya kutatua tatizo lililoko kwenye jamii, kupata pesa au kufanikiwa inakuwa ni ngumu. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao wanafanya michezo ya kawaida hii ya kidunia. Wengine ni mabondia, wengine ni waimbaji miziki ya secular, wengine ni wachekeshaji. Yaani kuna mtu yeye anatamani, ametoka kazini ana stress, anatoka kazini ana stress, anatamani haweze kupata mtu wa kufariji moyo wake. Anataka acheke, anataka afurahi, anataka refresh mind, lakini kwa sababu kule kazini, kwenye kazi anayoifanya hajapata kitu cha kumchekesha, kumfurahisha, kubadilisha brain yake, kufanya ubongo wake ufikiri kwa haraka, kumuondolea huzuni ndani ya moyo, kumuondolea stress. Anachokifanya, anasikia kuna mchekeshaji fulani, anaenda analipa kiingilio kwa ajili ya kuangalia mchekeshaji. Kilichofanyika hapo ni nini? Mchekeshaji anaingiza pesa, lakini amekuwa suluhisho kwa mtu aliyekuwa ametingwa na mawazo. Kwa hiyo mafanikio ya mchekeshaji yametokana na kwa sababu amekuwa suluhisho ya mtu mmoja ambaye alikuwa ametingwa na mawazo. Nataka nikwambie, bila kuwa suluhisho la maisha ya watu huwezi kufanikiwa. Mpaka uwe suluhisho kwenye chochote, kiwe ni suluhisho. Mfano, kuna mtu anaweza akaenda mahali, mfano umetoka hapo umeenda sehemu ni vijijini, labda ni porini, lakini kuna watu wanaishi. Wale watu kutoka pale walipokwenda kufuata hata kufanya maemezi ya kila siku ya kawaida, matumizi ya ndani, wanatumia umbali mrefu sana. Akatokea mmoja mwenye akili akasema, hapana, hapa mahali hapa naweza nikafungua kibanda nikafanya kama duka, nikawa nafuata bidhaa mbali naleta hapa, kwa sababu watu wanafuata hiyo bidhaa kwa mbali, sasa naweza nikawa naleta hapa. Sasa kile kitu ambacho anakiplani, atakapokuja pale akafungua kile kibanda akaanza kuuza yale mahitaji ya kila siku ya nyumbani, kawa suluhisho kwa watu wa jamii ile, ila yeye anaingiza pesa. Kwa hiyo ile pesa inatokana yeye kawa suluhisho, kwa maana kawaepusha kutembea umbali mrefu kwenda kule wanakokwenda kutafuta mahitaji, kawasogezea mahitaji karibu, lakini bado yeye anapata hela. Usafiri unaoona wote ulikuja kusolve ugumu wa maisha wa watu kutembea umbali mrefu kwa miguu. Kwa hiyo mtu akaplan, sasa nataka ni plani kitu kinaitwa gari. Kwa hiyo mtu anaponunua gari anaingiza pesa yeye, lakini amesaidia, amekuwa suluhisho la watu kutembea mwendo mrefu kwa miguu, lakini yeye anaingiza pesa wakati huo, anafanikiwa kupitia matatizo ya watu. Mtu wa Mungu, huwa nasikiaga watu wanasema, wanazungumza habari kama hizi. Oh, watumishi wa Mungu wanakula sadaka. Oh, watumishi wa Mungu Wanakula hela, wanakula sadaka. Kuna watu baadhi huwa wanasemaga hizo kauli. Nataka nikwambie, bila kuwa suluhisho, bila kuwa mtumishi uliyebeba suluhisho la watu, hata hizo sadaka watu hawezi wakazileta. Yaani ili upate ile sadaka mpaka uwe mtumishi uliyebeba suluhisho la watu kwa namna tofauti tofauti, kwa sababu ile ni karama Mungu amekupa, na karama tulizopewa na Mungu hatupei kwa ajili ya sisi wenyewe, tunapewa kwa ajili ya watu wengine. Yaani tunapewa kwa ajili ya watu wengine ili ziweze kuwa suluhisho kwao. Wao sasa wanaguswa kushukuru huyo Mungu ambaye amemtendea, na kwenye kushukuru anabeba chochote cha kumshukuru Mungu, lakini huyo Mungu anaishi ndani ya yule mtu aliyempa karama. Kwa hiyo anayetumia kile kitu ni yule mtumishi. Hapa simaanishi kwamba watumishi wa Mungu wale sadaka bila kufanyia mambo mengine ya kimungu, lakini huwezi ukapata chochote kwa mtu pasipo kuwa umebeba suluhisho. Isikilize, kama unataka kuheshimiwa, kama unataka kupendwa, kama unataka watu wazijue sifa za unachokifanya, mpaka uwe umebeba suluhisho. Maombi yangu na dua huwa nawaombea kila mmoja, Mungu ampe neema ya kuwa suluhisho kwa watu wengine. Iko hivi, kuna ndoa nyingi zinavunjika. Unamkuta mwanamke anasema mimi sipendi, mimi mume wangu hanipendi, mume wangu afanyije? Swali la kujiuliza mwanamama au binti, dada, je, wewe ni suluhisho kwa mume wako? Kwa sababu kuna majira anatoka kazini ametingwa na mawazo, kuna majira anatoka ofisini ameshakorofishwa, kuna majira ametoka huko kwenye shughuli za hapa na pale keshachanganyikiwa, keshachanganywa. Anatamani akifika nyumbani mke wake awe suluhisho wa zile stress ambazo ametoka nazo kule kazini. Sasa anavyokuja nyumbani, wewe haujawa suluhisho kwa changamoto. Yaani kuna kitu ambacho anatakiwa akutane nacho nyumbani ambacho kule kazini hakukutana nacho. Sasa ili uweze kuwa mke wa kupendwa na mume wako, mpaka uwe umebeba suluhisho fulani. Kama mwanamke hujabeba suluhisho kwenye familia, kama mwanamke hujasimama kwenye nafasi yako ambayo kuwa suluhisho juu ya mume wako, kuwa suluhisho kwenye hiyo familia, nataka nikwambie upendo wa mume kukupenda utautafuta kwa nguvu zote, kwa maombi, kwa chochote, hautauona, kwa sababu kinacholeta upendo, kinachofanya upendwe ni kuwa umebeba suluhisho, suluhisho, suluhisho ambalo hawezi kulipata kule kwingine. Sio tu vile vingine mambo yawezekana mengine ambayo ya kimwili ya kawaida ambayo huyo mwanaume angeyapata kwingine, lakini kuna jambo analihitaji, jambo tofauti ambalo linataka litoke kwako we mama, ili mwanaume akitoka kule hawe suluhisho. Na mwanamke pia anahitaji apate suluhisho ya mambo yake kutoka kwa mume wake, na hapo ndoa itastawi. Kama mwanaume hawi suluhisho kwenye familia, mwanamke kukuheshimu itakuwa ni ngumu, mwanamke kukutii itakuwa ni ngumu. Mwanamke hawezi kumtii mwanaume asiyekuwa suluhisho ndani ya familia, mpaka huo umebeba suluhisho. Suluhisho, watoto wanafanyaje? Chakula kinakuwaje? Vitu kama hivyo vya msingi sana kwenye familia. Lazima mwanaume usimame uwe suluhisho. Nataka nikwambia, hutalazimisha mwanamke kukuheshimu. Hautalazimisha mwanamke kukuheshimu. Utashangaa na kuheshimu, kwa sababu kila kinachotokea kinahitaji suluhisho. Mwanaume unakuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kuleta suluhisho kwenye familia. Sasa nilianza kwa mifano mingi kama hiyo. Nataka nirudi kwenye mfumo wa Biblia. Rudi kwenye kitabu chetu kitakatifu cha Biblia ambao ndo katiba ya mbinguni, ambao ndo msingi wa masuluhisho kwenye jamii. Unajua, nilisoma mahali nikashangaa sana, na niliposoma hapa nikakumbuka kuna watu wanabeza wanasema kwamba Kuna watumishi wananyenyekewa sana, wananyenyekewa, utafikiri wao wamekuwa Mungu. Oh, mara akipita sehemu wanamwekea kapeti, mara kwenye kongamano wanamkaribisha, mara wanampigia magoti, mara mnyenyekea. Sijamaanisha kwamba mtumishi wa Mungu usurutishe watu wao wanakupigia magoti wa kunyenyekea, hapana. Ila nachomaanisha mbeba suluhisho yeyote kwenye jamii na watu aliyofanyika kuwa suluhisho juu ya maisha yao, unashangaa aidha anataka au hajataka, yule aliyebeba suluhisho kwa ajili ya watu watamheshimu. Yaani kuna heshima watampa, hata yeye anashangaa. Ni kwa nini? Kwa sababu alibeba suluhisho la maisha ya familia, maisha ya mtu fulani, maisha ya biashara, maisha ya kazi fulani. Yeye ndo Mungu alimtumia kama suluhisho. Sasa yule atamheshimu huyo mtu kwa sababu Mungu hajawahi kumuona sura yake. Ndio maana Yesu akasema, anipokeaye mimi ampokea niliyemtuma, ampokea niliyemtuma anipokea mimi, na anayemheshimu niliyemtuma ameniheshimu mimi. Sasa pale usiangalie ile picha watumishi wananyenyekewa, wananyenyekewa kwa kiasi kile, wanaheshimiwa kwa kiasi kile, wanaheshimu kile kilichoko ndani yake. Sasa kwa sababu kilichoko ndani yake hakitaonekana kwa macho ya damu na nyama, yule Mungu aliyembeba ambaye amefanya suluhisho kwa watu hataonekana kwa macho ya damu na nyama, inalazimika wale watu wanaonekana wanamnyenyekea yule kama mwili ni mwanadamu, lakini ndani ana Mungu. Ishara anayoifanya wanamfanyia Mungu aliyeko ndani. Sasa hapo ni angalizo kwa yule mtumishi ambaye ananyenyekewa hivyo, yeye kujijua kwamba hapa anayenyenyekewa ni ile niliyembeba, sio mimi kama mwanadamu niliyembeba ndani. Yeye sasa anatakiwa kuendelea kuwa ambo, kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu wake, ili Mungu aendelee kumuinulia watu wengine zaidi wenye kumheshimu na kumnyenyekea. Sio dhambi mtu aliye, nataka nikwambie hivi, yeyote aliyebeba suluhisho la watu atanyenyekewa, atapendwa, ataheshimiwa. Narudia tena, atanyenyekewa, atapendwa, ataheshimiwa. Yaani kama unajua ni mtumishi ambaye hivyo vitu haifanyiki, lazima ujiulize, nimebeba suluhisho kwa ajili ya watu? Hiyo suluhisho si mpaka eti kwa ajili, kuna mtu umeandaliwa, labda wewe ni mtumishi unafundisha neno lenye ufunuo ambalo linamtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Labda wewe umepewa huduma ya ukombozi, alikuwa amekamatwa sehemu fulani, biashara yake, uchumi na nini, nafsi, amekombolewa. Labda umebeba karama ya uponyaji, alikuwa anaumwa, ukamtamkia neno vyovyote vile Mungu alivyokutumia akapona. Jua kabisa yule mtu ambaye amepata suluhisho kutoka kwako atakuheshimu. Yaani umetaka hujataka, kwa sababu atamuona Mungu ndani yako, atamuona Mungu aliyekutana naye, hajamuona kwa mwingine. Mungu amekutana na yule mtu kupitia wewe. Sasa anapokuwa anakunyenyekea, si kwamba ananyenyekea mtu kama mtu, ananyenyekea Mungu aliyemletea suluhisho kupitia kwa mwili huu ambao unauona. Na mpango wa Mungu ni kwamba kanisa au kuweka ule msingi wa kanisa au huduma tano kwa mwili wa Kristo, lengo ni kanisa libebe suluhisho la matatizo ya watu kwenye kila eneo. Ndo maana akasema ametoa wengine kuwa manabii, mitume, wainjilisti, wachungaji na walimu, ili mwili wa Kristo uweze kujengwa na kazi ya huduma itendeke, kumwandalia watu, kumwekea tayari watu walioandaliwa. Kumbe hizi huduma zote zinasaidizana kwa ajili ya kuleta suluhisho kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Yaani lengo la kanisa ni kuleta suluhisho kwenye maisha ya watu ya kiroho, nafsi na mwili. Ndo maana Yesu Kristo alikuwa anahusika na vitu vyote, roho, nafsi na mwili. Roho, nafsi na mwili. Hapo ndo nawashangaa watumishi ambao wanajizima data, wakati mwingine wanasema Mungu anaangalia tu moyo peke yake, hana shida na mwili. Wakati mwili huo huo ulikuwa unaumwa, ukaenda kwa Mungu huyo huyo ukaombewa na mtumishi, mwili ukapona. Sasa kama Mungu anaangalia moyo, kwa nini aponye mwili? Kwa nini kansa ipone? Kwa nini HIV ipone? HIV ilikamata roho, kansa ilikamata roho.
Kwa nini uponywe? Mungu anaangalia vyote vitatu, na suluhisho la kiungu likienda kwa mwanadamu linajikita maeneo yote matatu: roho, nafsi na mwili. Na lazima mtumishi wa Mungu kama kanisa liwe limebeba suluhisho ya maeneo yote matatu. Yaani manake watu waje pale kanisani wabadilishwe kiroho, wabadilishwe nafsi, wabadilishwe mtazamo wa miili yao, yaani jinsi wanavyoishi, mivalio yao na nini, kwa sababu kuna mwingine hawezi kubadilisha hivyo vitu nje ya kanisa, mpaka aingie kanisani ndo atabadilishwa roho, nafsi na mwili. Kwa hiyo suluhisho la kanisa ndo linaweka ile sifa ya kuitwa kanisa, kwa sababu watu Mungu ameandaa kanisa ili liwe suluhisho kwa ajili ya watu wake. Na mtu yeyote ambaye umesimama kwenye nafasi yako, Mungu amekupa karama na vipawa. Hivyo karama na vipawa vinatumika kuwa suluhisho kwa ajili ya maisha ya watu. Nataka nikwambie, lazima utafanikiwa hata vya kimwili. Rohoni Mungu ameshakusheneza. Sasa lazima vya kimwili vitafanyika, na vitatoka wapi? Vitatoka kwa wale ambao wamefanyika kuwa suluhisho kwao. Kama unaona mtu una wivu kwa sababu watumishi fulani wamefanikiwa, una wivu kwa sababu unaona fulani anatembelea gari fulani, na wewe pia ni mtumishi, hujabeba suluhisho. Ukibeba suluhisho, kuna mtu gari atalileta hata hujalinunua, atatoa sadaka ya gari. Mfano alikuwa anaenda labda ameandikiwa kwenda kutibiwa India, na gharama za kwenda kutibiwa India huyo mtu labda ilikuwa inalia labda milioni 60 70. Lakini katika pita pita likamjia wazo, naweza nikaenda kwa mtumishi fulani akaniombea hii kansa ikakauka. Na amekuja kweli, Mungu amekutumia, amemtumia mtumishi wake, ile kansa imekauka. Jinsi alivyokuwa ameandaa milioni 60 kwenda kutibiwa India, na alikuwa ajui kama aidha atapona atarudi mzima au itarudi jeneza. Ila alikuwa ameandaa milioni 60 kwa ajili ya kwenda India, hospitali kubwa, akutana na specialist. Ila sasa ameponywa kiwepesi sana na hajasafiri. Sasa unashangaa kama alikuwa na gari lake mle na milioni 50, analileta kama zawadi, kama shukurani mbele za Mungu. Na Mungu hawezi kuendesha gari, lazima mtumishi wake ndo ataendesha lile gari. Kama alikuwa na nyumba nzuri, kiwanja kizuri, atakitoa. Ndio maana watumishi wengine waliobeba suluhisho unashangaa wanapata vitu. Hapa sasa ni kwa mfumo wa dunia, ni kwa mfumo wa kiulimwengu, ili upate vitu mpaka umebeba suluhisho la matatizo ya watu. Aidha ni wa Mungu, aidha ni kwa shetani, mpaka umebeba suluhisho. Kwa sababu wale watu wa dunia wanaochekesha, wanaocheza mamipira, wanafurahisha wale watu wa kidunia na wanapata hela kwa sababu wamewafurahisha. Oh, unashangaa mchezaji fulani kocha akimweka mimi nafurahi, akipiga goli wanashangilia na wanaanza kumtumia ile kwenye akaunti zao. Kawafurahisha wanatimu wao, yani kafurahisha mashabiki wake. Kwa hiyo tayari alivyowafurahisha yeye anaingiza. Tayari kabeba suluhisho ya watu ambao walikuwa wamesinyaa mioyo, kawafurahisha kwa kile wanachokipenda cha kidunia. Sasa imagine mtumishi wa Mungu umebeba suluhisho la uponyaji, halafu unashindwaje kupata vitu kutoka kwa watu wakati huo uponyaji haukuhusu wewe? Yaani karama ya uponyaji Mungu anayokupa, karama ya kufundisha Mungu anayokupa, karama ya miujiza Mungu anayokupa haikutumikii wewe, inatumikia watu. Mungu anaikupa ili itumikie watu. Wale watu ndo wana vitu. Sasa wewe umemtoa kwenye kikapu fulani kwa mafundisho yako, lazima kuna maarifa ameyapata kutoka kwa Mungu alivyokupa. Lazima utashangaa anagusa, mimi natoa kitu fulani, mimi nafanya hivi. Utashangaa na utampangia cha kutoa. Anaweza akaamua atoe gorofa, anaweza akaamua atoe Rolls Royce, anaweza akaamua atoe milioni 100. Sasa ukimwona mtumishi anasema sasa amekula sadaka za sikiliza, kabeba suluhisho la maisha ya watu, wamejitoa kwa ajili yake. Kwa hiyo ache watu wa Mungu, tuache wivu. Mafanikio yako kwenye kubeba suluhisho. Bila kubeba suluhisho utakaa unaongea tu ne maneno na unafiki, utakuwa umo umo na chuki na wivu. Tafuta sana kumwambia Mungu, nifanye niwe suluhisho kwa ajili ya wengine. Nifanye niwe suluhisho kwa ajili ya wengine. Ngoja nisome Biblia. Tuone hapa. Kitabu cha Yoshua. Joshua. Nasoma hapa Joshua. Ile sura Sura ya 4 mstari wake wa 14. Biblia inasema hivi: siku ile Bwana alimtukuza Yoshua mbele ya macho. Bwana alimtukuza Joshua mbele ya macho ya Israeli wote, nao wakamcha kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Yaani sisi tumezoelea kwamba watu wanamcha Mungu, kumbe watu walimcha Musa wakamcha na Joshua. Tafasiri ya neno kumcha ni kumheshimu, kumtii, kumnyenyekea kwa upendo. Yaani ukisikia mtu anamcha Mungu, tafasiri yake anamheshimu Mungu, anamtii, anamnyenyekea kwa kumpenda. Sasa cha kushangaza, ili neno linishangaza sana. Yaani watu walimcha Joshua, maanake walimheshimu, walimtii, walimnyenyekea kwa upendo. Kwa nini wafanye hivyo? Alibeba suluhisho la Israeli. Na Biblia inasema kwamba jinsi walivyokuwa wakimcha Musa ndivyo walivyomcha Joshua. Nisikilize. Musa hawakumcha hivi hivi kwa maneno maneno tu. Walimcha kwa sababu kuna suluhisho alikuwa amelibeba dhidi ya wana wa Israeli. Walifika mahali bahari imeziba, hawana pa kupita, wanajua hapa ndo tumekufa, tunaishia jangwani. Sikiliza, Musa anakuja na majibu. Sikiliza, Musa anakuja na majibu kwamba mfii hapa. Mungu ameshamwambia nyosha mkono, bahari ikagawanyika. Wao walimuona Musa, ila Musa alijua ni Mungu, ila wao walimuona Musa ndo amegawanya bahari. Musa ndo alikuwa amebeba majibu. Wakaamua kumcha na kumtii kwa sababu Musa ndo alibeba majibu ya kupasua nini? Bahari. Wakamheshimu, wakamtii, wakamnyenyekea kwa upendo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu lazima uwe majibu ya watu. Kama hujawa majibu ya watu, nataka nikuhakikishie na kuambia ukweli kabisa, utabakia na wivu kwa watumishi wenzako ambao wamefanikiwa, wewe unazidi kudidimia. Muombe Mungu akufanye kuwa majibu ya watu. Yaani huo umetaka hujataka, ukishafanyika kuwa majibu ya wengine kwenye chochote unachokifanya, umetaka hujataka, ukishafanyika kuwa majibu ya wengine, watake wasitake, watakuheshimu, watakutii, watakunyenyekea kwa upendo, kwa sababu umefanyika kuwa majibu ambapo walikuwa wamekosa majibu. Na ndo kazi ya kanisa. Kanisa lazima libebe majibu ya watu kwenye nyanja zote, kiroho, nafsi na mwili. Ah, my God. Biblia inasema wakamcha Joshua kama walivyokuwa wakimcha Musa siku zote za maisha yake. Kilifanyika nini wamcha Joshua? Hapo kumbuka, walikuwepo mto Yordani, wanataka wavuke, hawana jinsi wanaweza kuvuka, hakuna namna wangeweza kuvuka. Mungu akazungumza na mtumishi wake mteule. Na acheni wivu watumishi. Katikati ya kundi Mungu anazungumza na mmoja anayempa suluhisho kwa ajili ya wengi. Kwa hiyo kuna watu wako hapa duniani ni watumishi, ni wanamiri kama wewe, lakini wamebeba suluhisho la nchi, wamebeba suluhisho la mataifa, wamebeba suluhisho la jamii, wamebeba suluhisho la ukoo. Sasa unapomdharau wewe ndo unarudi nyuma, yeye anaendelea mbele. Joshua amebebeshwa suluhisho. Mungu anazungumza na Joshua, anamwambia hivi kwamba sikiliza, waambie makuhani waweke miguu yao katikati ya maji, hayo maji yatatindika. Hata makuhani wenyewe yawezekana walikuwa hawajajua, wanashangaa. Joshua anamwambia Mungu anasema kanyaga pale, wakakanyaga, maji yakasimama. Israeli wakapiga shangwe, wakashangilia. Biblia inasema Mungu akamtukuza Joshua. Yaani kupitia kile Joshua Mungu alimwambia afanye kikafanyika moja kwa moja, wakamheshimu Joshua. Yaani kama alikuwepo mtu labda kijana alikuwa anamsalimia Joshua amesimama hivi amevuta mabega, kuanzia tukio lile tu, ile kijana alishuka mwenyewe akamwambia Joshua, hey, Bwana yuko pamoja na wewe. Alishuka mwenyewe kwa sababu amekuwa suluhisho, amekuwa majibu waliokuwa wanahitaji, wanajiuliza tunapataje majibu, yeye amekuwa majibu yao. Yawezekana kama alikuwepo mtu amemnyima chakula Joshua, alienda akaandaa chakula nyumbani siku hiyo akasema, Joshua kula tu.
Inawezekana kama Joshua alikuwa anahitaji punda, alikuwa hana hata punda, wengine wana punda wale, akaenda akaleta punda wawili Joshua, kwa sababu punda wangu nilikuwa nawaza watafia kwenye mto, kupitia we mto umegawanyika na punda wangu wote wamepita wakiwa wazima, na mimi natoa punda watano nakupa Joshua kama zawadi. Inawezekana kama kuna mtu alikuwa na ng'ombe, Joshua hana hata ng'ombe hata mmoja. Kitendo kile kile, huyu mtu ng'ombe wake alikuwa anawaza watadumbukia mtoni, watavukaje hawa ng'ombe wataisha. Sasa baada ya kuwa mto umegawanyika, ng'ombe wote wakapita salama, kwa sababu wanaweza kuwa wanasafiri na makundi yao na mifugo yao. Walivyopita salama, yawezekana kuna mmoja achukua ng'ombe 10, 20, akasema Joshua, hawa ng'ombe ni zawadi, kwa sababu bila wewe kuleta suluhisho hawa ng'ombe wangu wangefia mtoni hapa. Sasa nachukua ng'ombe 20, chukua kama zawadi. Utashangaa mtumishi wa Mungu, ndio vinavyofanyika leo. Anapokuwa suluhisho, kuna watu anagusa maisha yao, wanabeba vitu, ametaka hajataka, wanafanya vile. Sijazungumzia wale watapeli. Kuna pia matapeli wanaodanganya watu, nenda ukalete hiki, ukafanye hiki, ukafanye hiki, ukafanye hiki, au nao wana hukumu yao wenyewe ambao wanajua Mungu anayemtumikia anayewafanya watapeli vitu vya watu. Lakini kuna yule ambaye hata hajaomba kitu, unashangaa mtu anatendewa jambo lile, suluhisho ule utatuzi wa jambo lake, anaguswa, anasema hapana, naenda kushukuru yule mtu wa Mungu alichonifanyia, naenda kushukuru. Sasa msio na wivu, watu wa Mungu. Lazima kanisa liwe kanisa la kusovu matatizo. Lazima kanisa liwe na majibu kwa watu. Lazima mtumishi, huduma zetu zote, huduma ziwe huduma zetu zote za kiroho ziwe zimebeba majibu kwa watu, ziwe zimebeba majibu. Kama kanisa halijabeba majibu ya watu ya roho, nafsi na mwili, hilo sasa sio kanisa, limekuwa tu ni genge la wauni, kwa sababu kanisa lazima liwe imebeba majibu. Kama sio genge la wauni, hilo sasa ambaye halijabeba majibu ya watu sio kanisa la Kristo. Labda tu ni nyumba tu za ibada, kwa sababu nyumba inaweza ikawa ya ibada, lakini wanajua ni ibada, wanamwabudu nani, aidha shetani au Mungu hayupo au wamebaki wenyewe. Sasa lakini pia hata na ibada za kishetani zimebeba suluhisho ya vitu vya kimwili. Sasa kama ibada za kishetani zimebeba suluhisho, waganga wake hiyo wana suluhisho ya vitu vya kimwili vya watu hapa duniani, wewe mtumishi wa Mungu una suluhisho, Mungu amekuhitaji. Kwa hiyo lazima kanisa liwe limebeba suluhisho la maisha ya watu, libebe majibu. Yaani lazima ukiitwa na Mungu akubebeshe majibu ya watu, nayo hizo karama hazikusaidii wewe, zinamsaidia yule ambaye Mungu atakukutanisha naye. Ngoja uone kanisa la mitume. Oh, hallelujah. Uone kanisa la mitume. Nataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule kuanzia mstari wa 32. Biblia inasema hivi: na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mtu aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi na kwa neema nyingi ikiwa juu yao, wala hapakuwa mtu yeyote miongoni mwao, wala hapakuwa mtu yeyote miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja na nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa sawasawa na kadiri anavyohitaji. Hilo likifanyika leo watasema au huyo mtumishi ni tapeli. Yaani watu baada ya kuona kupata suluhisho. Kumbuka hawa mitume walitoka kule kumponya kiwete mmoja aliyekuwa amekaa kwenye lango la hekalu. Hekalu inaitwa Mzuri, na huyo mtu alikuwa amekaa pale miaka mingi, zaidi ya miaka 30 akiwa anaombaomba kwenye lango la kanisa, lango la hekalu. Ila alikuwa hajakutana na suluhisho, alikuwa hajakutana na aliyebeba suluhisho. Oh my God. Alikuwa hajakutana na aliyebeba suluhisho siku ile, pasipo kujua hili wala lile, akijua ni kawaida yake Omba pale sadaka, akawaona watumishi wa Mungu Petro na Yohana wanakuja. Walipofika pale, akawaza kama alivyokuwa akizoea siku zote kwamba hawa wanahitaji wanipe hela. Wao wakamwambia hatuna fedha wala dhahabu, ila tulicho nacho ndio tukupacho. Wakasema kwa jina la Yesu Kristo simama utembee. Yule mtu akasimama akaanza kutembea. Watu wote wakashangaa. Watu waliokuwa ndani ya hekalu wakisali kila siku wakashangaa kumuona mtu kiwete ambaye anawaombaombaga sadaka kila siku pale nje, leo hii yuko kanisani anamsifu Mungu na kumtukuza. Wakashangaa. Habari zikafika mitaa yote ya pale, habari zikafikia na Wayahudi wengine. Sasa habari baada ya kuwafikia Wayahudi wengine wakaona hapana, tuanze kuwasumbua. Lakini ile ishara ambayo ilitokea iliwafanya watu wajue kabisa hakika tumetembelewa na Mungu. Kumbe walikuwaga wakisali, hawajajua kama walikuwa au walikuwa wanajua kama Mungu alikuwa hayuko pamoja nao, lakini pamoja baada ya yule kiwete kuponywa, ndio Biblia inasema kwamba wakamtukuza Mungu. Siku zingine walikuwa wanamtukuza nani? Kwa sababu walikuwa hawajakutana waliobeba SULUHISHO. Sasa cha kushangaza, Biblia inasema baada ya hapo sasa hilo tukio likashangaza watu wengi, Mafarisayo, waandishi, Wayahudi wengi wakamwamini Yesu. Lakini sio tu kumwamini. Hapa hatuoni mtume anawasuluhisha, hatuoni Petro anawasuluhisha, nenda muuze nyumba mlete na viwanja. Wao walisema kwa hali hii tunaenda kuuza vyote tulete sadaka. Tunaenda achana na wale matapeli wanaokuambia nenda uuze nyumba. Kuna kitu utatendewa, utashangaa mtu anaenda kuuza kitu mwenyewe analeta kanisani. Anaenda kuuza kitu analeta miguuni mwa mtu. Anaenda kuuza kitu analeta miguuni mwa mchungaji. Kwa sababu kuna kitu katendewa. Na hapa mitume anasema hatuna fedha wala dhahabu. Maana yake nini? Pesa na dhahabu viko kwenu, ila sisi tuna kile ambacho hamna. Tutawapa tulicho nacho na nyie mtaleta mlivyo navyo. Wenyewe wakawapa uponyaji yule mtu. Yawezekana hata na familia yule mgonjwa siku hiyo nao walibeba pesa waliouza viwanja, wakaleta. Wakafanyika kuwa SULUHISHO la maisha ya yule ndugu. Na taarifa zao zikatangazwa, taarifa zao zikatangazwa kila mahali. Nataka niseme nini? Bila kubeba SULUHISHO, mafanikio yatakuwa magumu kwako. Kila mtu ana kitu au kuja duniani bora mradi. Kila mtu kuna kitu hicho kibebo kwa ajili ya SULUHISHO eneo fulani. Kila mtu ana namna yake ya kufanyika kuwa SULUHISHO. Inawezekana mwingine umezaliwa kuwa daktari, mwingine umezaliwa kuwa mwalimu wa shule za kawaida za serikali, mwingine umezaliwa kuwa kiongozi, mwingine umezaliwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, mwingine umezaliwa kuwa mtumishi wa Mungu wa kusimama madhabahuni. Lakini jua hicho ambacho umeletwa duniani kukifanya kimebeba SULUHISHO kwa ajili ya watu wengine. Simama kwenye nafasi yako ili uweze kuwa majibu ya watu kwenye hilo eneo uliopo. Nataka nikwambie utafanikiwa mara 100 na baadaye ukimtii Mungu utaurithi uzima wa milele. Ila nje ya kufanyika kuwa SULUHISHO uwezi. Niende kwa watumishi wa Mungu. Nyakati hizi za mwisho tulizomo zina uhaba mkubwa sana wa kweli ya Mungu. Zina uhaba mkubwa sana wa neno la kweli ya Mungu. Naongea tena watumishi wa Mungu ambaye mna kiu ya kuhubiri Injili, mna kiu ya kufundisha. Mungu ametia hiyo neema ndani yenu. Nyakati tulizomo zina uhaba wa neno la kweli la Mungu. Watu wanahitaji SULUHU kupitia kweli ya Mungu. Watu wanahitaji SULUHISHO la hatima ya maisha yao ya milele. Wanapataje SULUHU? Wamekutana na maneno mengi ya kuambia habari za kidunia tu peke yao. Wamekutana na wahubiri wengi wakiwaambia habari za mafanikio ya kidunia. Wamekutana na watu wengi wakiwaambia habari za kupata mali na nini na pesa na kila kitu. Lakini mioyo yao inatamani kukutana na neno la kuambia nini hatima ya maisha yao. Kama yule mtu mmoja aliyekutana na Yesu kwamba alikuwa ni mtu mwenye cheo, ni mtu alikuwa anaheshimika. Akamwambia yule Nikodemo, akamwambia mwalimu, wewe unafundisha na uangalie uso wa mtu. Sasa nafanya nini ili uweze kuurithi uzima wa milele? Yule mtu alikuwa na cheo kikubwa sana, lakini matamanio yake alijua kwamba hivi vitu vyote vinapita. Baada ya hapa kuna sehemu nitaelekea. Sasa nafanyaje ili niweze kuwa na uhakika wa kuingia mbinguni? Nafanyaje niweze kuwa na uhakika? Kuna watu wengi kama hao tunakutana nao. Wao shida sio mali, Wao shida sio watoto, wao shida sio pesa, ila wao nafsi zao zimekosa kitu kinaitwa kweli ya uzima wa milele. Sasa wewe ambao umeitwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri nyakati za mwisho tulizomo, jikite sana kuwa suluhisho la maisha ya watu kwa ajili ya umilele, kwa sababu huo umilele wanaohitaji Mungu ameuweka kwa kuwafunulia hizo siri za mbinguni, kuwafunulia hizo siri za maisha. Waambie watu ukweli, kwa sababu leo kinachokosekana kwenye maisha ya watu kwenye jamii sio maombi na maombezi, sio maombi na maombezi. Kinachokosekana kwenye jamii sasa hivi, kwenye makanisa, kwenye mikusanyiko, kwenye makongamano, imekosekana kweli, imekosekana kweli, imekosekana kweli ya Mungu ya kuambia watu habari za uzima, habari za ufalme. Watu wengi leo Yesu akawatuma wanafunzi akawaambia, nendeni mkahubiri ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, lakini ponyeni magonjwa, takaseni wakoma, fanya vyote, ishara zote fanya, akawaruhusu. Lakini akaambia waambieni kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Nisikilize, Yesu anataka injili tunataka kuihubiri ni ya kuhusu ufalme wa Mungu. Leo hii watu hawahubiri ufalme wa Mungu, wameingia kuhubiri vitu vya Mungu. Wanahubiri vitu vya Mungu, hawahubiri ufalme. Wanahubiri vitu vilivyoko ndani ya ufalme, hawahubiri ufalme. Sasa watu wengine hivyo vitu wanavyo, wamevipata hata wengine kwa ufalme mwingine pia. Sasa wanataka wapate habari za ufalme wa Mungu. Kiu yao kubwa ni ya kupata habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujikite mtumishi, ujikite kuambia watu habari za ufalme. Wanafanyaje? Je, hiki walichokifanya wamekosea? Je, Mungu akija sasa hivi anawachukua? Je, ninapoishi maisha haya Mungu akija naenda naye leo? Yesu akishuka leo nitaondoka naye? Wanataka wapate taarifa kama hizo, lakini taarifa hizo zimefichwa na Ibilisi. Amewaficha watu baadhi, watumishi baadhi hawazisemi hizo taarifa, wakati watu sasa hivi wanahitaji suluhisho. Nikutie moyo ambaye tayari umejitia nguvu kuhubiri ukweli wote. Nyakati tulizomo ameshaachiliwa kiu ile ambayo alisema katika Amosi 8:11 akasema kwamba nyakati hizo nitaachilia njaa na kiu ya neno. Sasa hivi watu wana njaa na kiu ya neno la kweli. Endelea wewe ambao unaendelea kuhubiri kweli, usirudi nyuma. Kiu ya neno na njaa ya neno mioyoni mwa watu, neno la kweli imeshaachiliwa na Bwana wa majeshi. Hata wakikukatisha tamaa kwamba ukihubiri kweli huduma yako haitakuwa, hapana. Kuna watu ambao wanataka kupata suluhisho la uzima wa milele kupitia lile neno la kweli. Endelea kuambia ukweli, usirudi nyuma. Ipo sana dakika usiyoijua, hivyo vitu vitakujia kwa sababu umegusa mioyo ya watu, na wao watagusa maisha yako kwa sababu umegusa mioyo yao. Mungu awabariki sana na Mungu akuinue zaidi katika jina la Yesu. Lakini usisahau siku zote, tamani kuwa majibu kwa watu, kuwa suluhisho kwa watu. Chochote Mungu alichokupa, kumbuka ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako. Kile kipawa Mungu alichokupa ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako. Neema Mungu aliyokupa ni kwa ajili ya watu, sio kwa ajili yako. Kuna vitu ambavyo viko ndani mwako ni kwa ajili ya jamii ya watu wengine, sio kwa ajili yako wewe. Maana mto hauwezi ukajinywa maji yake menyewe, gari haliwezi likajipanda lenyewe, lakini shamba haliwezi likajilima lenyewe. Kila kitu ulichopewa ni kwa ajili ya watu wengine. Sasa sikia, hicho ulichopewa ni kwa ajili ya watu wengine, kitumie kuwa suluhisho kwa ajili ya watu, kitumie kuwa majibu kwa ajili ya watu. Na kanisa kwa ujumla ambao ni mwili wa Kristo, tuwe suluhisho la maisha ya watu. Manake kipindi cha kanisa la kwanza la mitume, watu walileta matatizo kwenye kanisa, walileta matatizo kwenye kanisa. Yaani kuna vitu ambavyo vinashindikana kwa madaktari, kuna vitu ambavyo vinashindikana kwa waganga wa kienyeji, kuna vitu ambavyo vinashindikana kwenye jamii, kuna vitu ambavyo vinashindikana kwenye mahakama za kidunia. Vinahitaji suluhisho pekee liko kwa Mungu. Na Mungu amesimamisha watumishi wake ili waweze kuwa suluhisho ya vitu vile ambavyo vimeshindikana kwa mfumo wa ulimwengu. Na hivyo vitu, hiyo karama iko ndani ya watumishi wa Mungu. Sasa kanisa tuinuke, tuweze kuwa suluhisho kwenye jamii, tuweze kuwa suluhisho kwa watu ambao Mungu anatukutanisha nao, anatukutanishana nao kwa maeneo yote, kwa maeneo yote, kwa sababu vilivyoshindikana ulimwengu Mungu ndiye anayeviweza. Ndio maana mitume walipo, lile kanisa la mitume la kwanza, watu walileta matatizo yao kanisani, Walileta matatizo yao kwenye huduma za kitume, hawakwenda tena kutafuta SULUHISHO kwa waganga. Leo hii unakuta watu wako makanisani wanaenda kutafuta SULUHISHO kwa waganga wa kienyeji, na unamlaumu mtu kama huyo, usiende kwa waganga. Sasa kama tatizo limekaa kanisani kwako miaka 10, ataenda kwa mganga tu, afanyeje? Yeye anahitaji SULUHISHO. Sasa Mungu amekuweka pale uwe SULUHISHO, lazima ataenda kwa mganga kwa sababu amelikosa SULUHISHO kanisani. Lazima ataenda mahakamani kwa sababu ameikosa SULUHISHO kanisani. Utamlaumu bure mshirika wako, lakini jitahidi, jiulize, je, mimi nafanyikaje kuwa SULUHISHO kwa maisha ya watu ambao Mungu amewaleta mbele yangu? Mungu awabariki sana. Naitwa Pastor David Albogast kutoka Mwanza, Tanzania. God bless you. Amen.